Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa Radio, leo ikiwa ni Jumatano Agasti 19, mimi naitwa Arbogasti Miaruko. Karibu sana niweze kukuhabarisha kwa yale ambayo yamefika mezani hapa asubuhi ya leo, ambapo kubwa ni kuendelea kwa vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC, ambayo yenyewe inaendelea na vikao vyake kule Dodoma chini ya mwenyekiti John Pombe Magufuli kwa ajili basi ya kutoa maamuzi kuhusiana na walioomba kuwania ubunge. Taarifa hiyo nikikupitisha tu inasema kuwa kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC inaendelea na vikao vyake, ambapo jana kikao kimoja kimeketi. Kikao hicho kitapitia mambo mbalimbali kwa wagombea walioomba ridhaa ya kuteuliwa kuwania ubunge katika majimbo tofauti tofauti nchini kote kupitia chama hicho cha Mapinduzi. Kwa mkoa wa Dar es Salaam joto ni kubwa, ambapo majimbo kama Kigamboni, Kawe na kwingineko yana mchuano mkali haswa kwa aina ya wagombea ambao wameomba ridhaa katika maeneo hayo, akiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kule Kigamboni, ambapo alishika nafasi ya pili, tunafahamu hilo, nyuma ya Faustin Ndugulile ambaye yeye aliongoza. Lakini pia kule Kawe mchungaji Gwajima naye alishika nafasi ya tatu akiomba ridhaa ya kuteuliwa kugombea ubunge kupitia jimbo hilo. Sasa joto ni kubwa, lakini vikao ndio hivyo vinaendelea na vitatoka na maamuzi. Lakini kabla ya vikao hivyo katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole aliweza kutoa kauli kuhusiana na yale ambayo yatajiri na yale ambayo yanaendelea na kwa nini wagombea wanatakiwa kufanya nini wakati huu ambao vikao hivyo vikiendelea. Sasa kama hukupata nafasi ya kuyasikia hayo na kupitisha kwa kiduchu kwa kile ambacho Polepole alikisema na kuwataka waliotia nia wote waweze kuwa watulivu na kusubiri nini kikao kitasema. Msikilize Polepole huyo hapa.
Nachosema ni kwamba wana CCM waliomba dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi waendelee kuwa watulivu, wanyenyekevu na waaminifu na watiifu kwa chama chetu. Wale ambao hawakutoa rushwa, wale ambao walifuata katiba na kanuni za chama wawe na amani. Wale walivunja utaratibu, wale wavurugaji, tutawafundisha adabu. Intelijensia ya chama iko vizuri zaidi. Chama kina kamati ya usalama na maadili ya taifa, inajua hata mimi niko hapa saa hizi kwenye benki na shilingi ngapi. Ni watu hatari sana kwa maana ya kusimamia utaratibu. Kwa hiyo hawa wametuwekea utaratibu mzuri sana, na uzuri hizi kamati ziko mpaka ngazi ya tawi, kwa taarifa za watu zinajulikana. Ulitoa rushwa siku fulani saa 2 usiku, tunazo, tuna madocument makubwa hivi, na mimi nimekuwa na enjoy kuyasoma, na hasa kuhakikisha ya kwamba tunamsaidia Rais Magufuli kuondokana na watu wanaovunja utaratibu kwenye chama chetu, na hili tulifanya vizuri sana, na watu wa TAKUKURU wamefanya kazi yao nzuri sana. Wale ambao walipatikana na jinai wakawafunge, wale ambao hawakupatikana na jinai bado tukija huku tutashughulika nao vile vile.
Yes, huyo ni katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole. Umemsikia hapo akitoa maelekezo nini cha kufanya kwa wale ambao wametia nia ya kuomba kuteuliwa kuwania nafasi. Tusubiri vikao vya NEC vinaendelea. Umeona JPM hapo kwenye picha kama unavyomtazama, amerundika mafaili hapo mezani kwake akiwa na wajumbe katika kikao hivyo. Basi tuna imani ya kwamba yatakayotoka pale tutajuzwa na kufahamu. Na wewe endelea kusubscribe, lakini pia weka notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazozipata ikiwemo hii pale tu ambapo majina yatatangazwa nasi tutakuwekea hapa. Mimi naitwa Arbogasti Miaruko, asante.